Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekiel Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Hivi karibuni kumekuwa na masakata mengi sana, namna ambavyo watu wamekuwa wakitekwa, wanapotea, wengine wanapotea katika mazingira ya kutatanisha, wengine wanachukuliwa, wanasema wamechukuliwa na jeshi la polisi, lakini ukienda polisi unakuta wanasema wao hawafahamu sehemu aliko, kwa hiyo wataonyesha ushirikiano wa kuweza kumtafuta. Wengine wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kazini kwao, lakini pia wengine wamekuwa wakitekwa majumbani mwao, wengine wakitekwa sehemu mbalimbali, lakini pia wengine wamekuwa wakichukuliwa mabarabarani huko kwenye magari na kadhalika. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana, ambapo imepelekea sasa watu wengi kuona watu ambao wamekuwa wakiteka na kutekwa wamekuwa wakikaa katika muda mrefu, lakini jeshi la polisi, namna ambavyo mkoa akilipigia kelele jeshi la polisi limekuwa likishindwa kuwaonyesha kwamba hao watu wanapatikana sehemu gani, lakini pia likiendelea kuonyesha ushirikiano ni kwa namna gani basi wanaweza kushirikiana na jeshi la polisi kuweza kuwapata ama kuwatafuta hao ili kuweza kuwapata. Sasa hii imeweza kuchukua taswira nyingine pia kwa namna ambavyo vuguvugu limekuwa likiendelea huko mitandaoni, ambapo Sauti ya Watanzania wao wamemwandikia Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kutekwa Soka na wenzake. Sasa vuguvugu la Sauti ya Watanzania limemtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutumia mamlaka yake ya kikatiba na kisheria kutoa maagizo kwa waziri wa mambo ya ndani na mkuu wa jeshi la polisi ili vijana waliosemwa kutoweka kusikojulikana wapatikane na kuachiwa mara moja. Kupitia kile kilichochapishwa kama barua ya wazi kwa Rais Samia Suluhu Hassan tarehe 21 Agosti 2024 kwa sahihi ya mwakilishi wa Sauti ya Watanzania Abidi Sarugu, vijana waliopotea ni Deusdedith Soka, Jacobo Godwin Mlai na Frank Mbize ambao wanaelezwa kutekwa nyara mnamo Agosti 18, 2024 katika eneo la Buza, Dar es Salaam. Ripoti za awali zinaonyesha kwamba vijana hao walidanganywa kupitia simu wakielezwa katika kituo cha polisi cha Chang'ombe kuhusu pikipiki iliyopotea mwaka jana, tukio ambalo lilifanikishwa ili dhamira ya utekaji na jaribio la mauaji ya Edgar Mwakabela Sativa. Tangu kutekwa kwa vijana hawa watatu hakuna taarifa yoyote kuhusu walipo au hali zao, jambo ambalo limeleta mshtuko mkubwa kwa familia zao, marafiki na jamii nzima ya Watanzania. Aidha, barua hiyo kwa Rais Samia imedai uchunguzi wa kina kubaini maafisa waliohusika katika utekaji huo na kuchukuliwa hatua madhubuti za kuzuia matukio kama hayo yasitokee tena, na itikadi utekelezaji wa mapendekezo ya tume ya Jaji Chande iliyopendekeza mabadiliko makubwa katika jeshi la polisi. Matukio ya utekaji nyara yameongezeka kwa kasi katika miaka hivi karibuni, na ikiwa hukubaliani na kuunga mkono vitendo hivi, tunaamini kwamba utachukua hatua za haraka kusimamia haki, kuhakikisha usalama wa raia wote wa Tanzania na kurejesha imani katika utawala wa sheria. Hatua za haraka zinahitajika ili kuleta matumaini na amani kwa familia za vijana hawa na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo barua ilikuwa inaeleza kuhusiana na namna ambavyo wanatamani kuweza kuona huyu Soka na wenzake pia wanaweza kupatikana. Sasa watu wengi wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mtu akasema uhuru wa wananchi uko wapi? Mwingine sema mpaka tutaelewana tu. Mwingine sema kuna watu wanaona kama ni utani vile. Aisee, haya mambo ombea sikukute, inauma sana. Mwingine sema jambo jema hili. Mwingine sema action inahitajika kuweza kuchukuliwa haraka. Mwingine sema wanataka kuishi kwenye nchi yetu kama watumwa. Mwingine anasema vingetangaza vituo kama vitano hivi vya mambo yasingeendelea. Mwingine sema huyu hapa salama kweli. Mwingine sema barua iko wapi hizo zinatoleta propaganda. Mwingine anasema kwamba dunia ni kimbilio gani hili? Mwingine sema barua kwa chura kiziwi, sijui kama atasikia. Mwingine sema kwa nini wenye mitandao hawawezi kuwa Ruhusu kwa watu wanaopigiwa simu baadaye kupotea na kutoa ushirikiano na jeshi la polisi na kusaidia tatizo hili ili kuwabaini wanaotishia amani ya nchi hii. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao pia wameendelea kutoa maoni yao. Mwingine akasema kwamba kwa kilichotokea jana Mwanza na haya yanayoendelea kutokea katika mikoa mbalimbali ya Tanzania na kupotea watoto, kutekwa kwa watu, na shangaa sana huyu Mr. Masauni, kwa nini anaendelea kuendeshwa na VX la uwaziri? Anachukua mshahara wa uwaziri na anatumia ulinzi wa walinzi, alafu anayotakiwa kuyawajibika hayawajibiki ipasavyo. Binafsi nadhani tu ajiuzuru tu kwa kulinda heshima yake. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiendelea kuweza kumpigia maneno makali Masauni kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikiendelea. Kama unakumbuka vizuri, kwa siku ya Agasti 21 mwaka 2024, watu wamekuwa wakiendelea pia kupiga kelele kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikiendelea, na ikumbuke kwamba kuna moja kati ya taarifa ambazo zimekuwa zikionyesha wale watu ambao wamekuwa wakiandamana kule Simiyu ambako asilimia kubwa ya wananchi waliweza kuandamana mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na upotevu wa watoto ambao wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha, na jeshi la polisi wakiweza kuwaambia, lakini wamekuwa hawaonyeshi ushirikiano wowote ule. Lakini hii imepelekea mpaka watu wengine pia wameweza kuonyesha ni kwa namna gani basi wanahitaji kuweza kuona usalama wao ama usalama wa watoto unaweza pia kulindwa na kuweza kuwa makini na wa hali ya juu kwelikweli. Na ikumbukwe hivi karibuni watu kutekwa imekuwa ni jambo ambalo imezidi kuishitua Tanzania na kila mmoja ameweza kuzungumza, licha ya kwamba baada ya kuweza kutekwa Edgar almaarufu kama Sativa katika mazingira ya kutatanisha, na baadaye wakaja kumkuta katika hifadhi ya kule Katavi ambapo aliomba msaada kwa watu kwa ajili ya kuweza kusaidiwa, na baadaye akapelekwa katika hospitali ambapo asilimia kubwa ya walio wengi walionyesha kuweza kumsapoti lakini pia kumsaidia, na akaeleza ni wapi ambapo alikuwa ametekwa na akina nani ambao walikuwa ametekwa. Lakini watu wengine ambao pia waliweza kutekwa ni pamoja na Shadrack Chaula. Huyu ni kijana ambaye alikuwa amechomba picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye akaweza kupelekwa mahakamani na kufungwa miaka 2 au kulipa faini ya shilingi milioni 5,600,000. Baadaye watu wakajitokeza wakajichangisha fedha na baadaye wakaweza kumtoa gerezani na kuweza kurudi kule kwao Ntokera katika mkoa wa Mbeya, ambapo sasa hapo baada ya kukaa takriban kama wiki moja ama wiki mbili hivi akaweza kutekwa na watu wasiojulikana, na baadaye watu wameendelea pia kumtafuta na kuonyesha ushirikiano ni kwa namna gani basi huyu kijana anaweza kupatikana, lakini wapi mpaka hii leo pia hajaweza kupatikana. Watu wengine ndo kama hao wakina Soka na wenzake ambao pia wameweza kutekwa na watu wasiojulikana. Matukio ya kutekaji yamekuwa ni mengi kwelikweli, huku kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani basi anaendelea pia kulipigia kelele. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.